You change the number. I'm calling on your phone, got tojikwata.
Let me say yo, can't let you out of me life, me baby. Can't let you go, you drive me crazy. Don't you know me missing you daily? And your men I call you the lady. Your waistline makes sense when I gonna. You like me come when it comes to soccer. 'Cause tonight we go bumper to bumper. From Uganda straight to Nigeria. Your waistline makes sense when I conga. Like wash when me run production. Girl, tonight we go bumper to bumper, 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 bumper.
I can't let you go.
I can't let you go.
I love you so.
Girl, I love you so.
I can't let you go.
I can't let you go.
I love you so.
Girl, I love you so.
I can't let you go. Baby, I can't let you go.
No.
I can't let you go.
Yeah.
Baby, I can't let you go. Hey, nobody out there, nobody out there, nobody out there. Hey, nobody out there, nobody out there, nobody out there. Baby, it's about the way you're smiling, the way your hair is curling, the way your body's calling me. Yeah. And you know something about me attitude that is making the magic. Girl, you raising the attitude. Yeah. Baby, you're my fire brigade. You cool down the heat, girl, you make me wet. Deep in the winter, my temperature, yeah. My get, yeah. Baby, truly, you're my fire brigade. You cool down the heat, girl, you make me wet. Even in the winter, you make me sweat. You sweat. I can't let you go.
I can't let you go.
I love you so.
Girl, I love you so.
I can't let you go.
I can't let you go.
I love you so.
Girl, I love you so.
I can't let you go. Baby, I can't let you go.
No.
I can't let you go.
Girl,
Baby, I can't let you go.
Loving, girl, loving. Let me say you, girl, your loving is so irresistible. Without you, I feel uncomfortable. Like Washington, you're untouchable. Like good life, you're unbeatable. In the winter, girl, you make me sing. Let me say your love is it. I can never let you go. Me love is running by the clock. Tick tock, tick tock, tick tock, tick. I love you, my girl.
Why you give me wrong number? Every day you change your number. I'm calling on your phone, got tojikwata. Tojikwata. Imagine you in a wedding dress. Stick with me, we'll win this race. Baby, love is a game of chess. Whoa, I go with it, yeah, want to know it. Never could have a go kufanyiza kuba. Oh, teyakufanana. Yeah, nze muno, but itonyamba. No, your direct number, box number, box number.
I can't let you go.
I love you so.
Girl, I love you so.
I can't let you go.
I can't let you go.
I love you so.
Girl, I love you so.
I can't let you go. Baby, I can't let you go.
No.
I can't let you go.
Yeah.
Baby, I can't let you go.
SHIRKO.
Mapenzi yanabana, yanachanganya akili, washa hisia ukaraha, yani tamu pilipili. Si unajua vile nakufili, oh, nakufili. Si unajua kwako sina akili, oh, sina akili. Usiku kucha jua na kuwaza, itakuwa vipi ukiondoka? Sasa nitakuwa sina amani, tatembea na ropoka. Leo kifani kwako najilaza, sitaki hata kutoka. Sa usijefanya vioja, ndo itakuwa hatari hatari. Unavyonipenda na enjoy mahaba, usijenitenda enjoy mahaba. Unavyonipenda na enjoy mahaba, usijenitenda enjoy.
Takujalia na kata, nimekuridhia na penzi tamu unapoingia matata, changanya hisia, niwe wa kwako tena, kumbatia bambata, ai my dear. Na kwenye penzi nimeshazama, sisikii sioni, napendaga usiku ukinitazama, tukiwa ndotoni, nakula raha na enjoy nyama, na kula bakoni, si unajua ya mambo na mtu na mtu, ndo maana sioni usiku kucha jua na kuwaza, itakuwa vipi ukiondoka, sasa nitakuwa sina amani, tatembea naropoka, leo kifuani kwako najilaza, sitaki hata kutoka, sa usijefanya vioja, ndo itakuwa hatari hatari, unavyonipenda na enjoy mahaba, usije nitenda, so enjoy mahaba, unavyonipenda na enjoy mahaba, usije nitenda, so enjoy mahaba.
Safi balozi, karibu katika kipindi cha Hasi Letu, ikiwa ni tarehe 9 mwezi ni wa kwanza mwaka ni wa 2026. Asubuhi njema sana, asante sana Triple M kwa kutuamsha asubuhi mpaka saa 4. Sasa tunataka kupiga kazi mpaka saa 7 na results pia, matokeo ya shule za upili ya zote Kenya, KCSE results are being announced now. Tutakuwa tunawa keep update on that, na pia mambo mengi tu ya taifa la Kenya. Keep it 89.2 FM. Wacha tufungue kipindi na burudani ya Mwenyezi Mungu, tukianza hivi mos mos pole pole mpaka saa 7 kamili. Mi niko buheri wa afya, wewe je? Keep it 89.2 FM, ha?
Listening to powerful Swahili worship with DJ Cringe the King. King, King.
Mwokozi wangu, nakuhitaji zaidi, na moyo wangu unalia uwepo wako, maana nimejaribu on my own, lakini siwezi, nakutegemea, usiniache kamwe. Ewe Mwokozi wangu, nakuhitaji zaidi sana, na moyo wangu Baba unalia uwepo wako Yesu. Nimejaribu on my own, lakini siwezi, nakutegemea, usiniache kamwe.
Jawabu Studios.
Kumbuka alikokutoa Mungu we, usisahau safari ilivyokuwa ngumu wewe. Kumbuka alikokuvusha Mungu we.
Yale makubwa sana, ila usisahau alikokutoa Mungu wako we. Wauliza ulivukaje? Ni Mungu alikuvusha we. Uliwezaje? Mungu kakuwezesha we. Ulishindaje jaribu? Kakushindia we. Uliponaje? Mungu alikuponya we. Umeinuka vipi? Mungu alikuinua we. Wale wale walitamani ufie mbali we, walitamani uteseke sana wewe, walitamani uzidi kuwaomba tena wasikie umefungiwa nyumba, watoto wako shuleni hawaendi, umebaki mjane wewe, umefiwa na kila mtu, ili wafurahie juu ya maisha yako, tena washerekee juu ya taabu zako. Ila Mungu, Mungu wa huruma, ila Mungu ni Mungu wa rehema. Alitegua mitego yao mbaya, alitegua mitego yao mbaya. Oh. Ni Mungu, Mungu wa upendo. Wauliza ulivukaje? Ni Mungu alikuvusha we. Uliwezaje? Mungu kakuwezesha we. Ulishindaje jaribu? Kakushindia we. Uliponaje? Mungu alikuponya we. Umeinuka vipi? Mungu alikuinua we. Wauliza ulivukaje? Ni Mungu alikuvusha we. Uliwezaje? Mungu kakuwezesha we. Ulishindaje jaribu? Kakushindia we. Uliponaje? Mungu alikuponya we. Umeinuka vipi? Mungu alikuinua we.
Today I'm going to show you how to get up and running with AMP.
Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha. Zimenikubali, haleluya, zimenithibitisha. Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha. Zimenikubali mbingu, wewe pekee. Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha. Zimenikubali, niseme nini Bwana? Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha. Zimenikubali, zimenithibitisha. Hizo ni mbingu zimekubali, mbingu zimenithibitisha. Zimenikubali, Yesu mwenyewe zimenithibitisha. Mbingu zimekubali, mbingu zimeweka muhuri. Zimenikubali, niseme nini Bwana? Zimenithibitisha. Nimeona utukufu wa kwanza ukishuka, nimeona mbingu kwa mbali ukishuka, nimeuona wingu la moto likishuka, nikaona limebeba majibu yangu, nikaona umebeba amani yangu, Kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Walionikejeli, Yesu amenithibitisha. Walionilaani, sikia Yesu amenigusa. Waliosema nitafika wapi, Yesu ameshuka. Walionilaani leo wote wanibariki, maana wingu la utukufu limeshuka. Maana Yesu mwenyewe amethibitisha. Hey! Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Zimenikubali, Zimenithibitisha.
Haleluya. Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Zimenikubali, mbingu
Wewe pekee. Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Zimenikubali,
Niseme nini Bwana? Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Zimenikubali, zimenithibitisha.
Hizo ni mbingu zimekubali, mbingu zimethibitisha.
Zimenikubali, Zimenithibitisha.
Yesu mwenyewe. Mbingu zimekubali, mbingu zimeweka muhuri.
Zimenikubali, Zimenithibitisha.
Niseme nini Bwana?
Zimenikubali mbingu, mbingu zimenikubali, mbingu.
Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Zimenikubali, Zimenithibitisha.
Haleluya. Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Zimenikubali, mbingu Zimenithibitisha.
Wewe pekee. Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Zimenikubali, Zimenithibitisha.
Niseme nini Bwana? Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Zimenikubali, zimenithibitisha.
Hizo ni mbingu zimekubali, mbingu zimethibitisha.
Zimenikubali, Zimenithibitisha.
Yesu mwenyewe. Mbingu zimekubali, mbingu zimeweka muhuri.
Zimenikubali, Zimenithibitisha.
Niseme nini Bwana?
Safari ni ndefu, lakini tukiwa na Bwana Yesu tutafika salama. Ee Bwana, tembea na mimi nisianguke pabaya Bwana. Haleluya. Usiniache nianguke pabaya, usiniache nianguke pabaya, usiniache nizame pabaya, usiniache nizame pabaya, usiniache nilie dadi,
Safi balozi, mambo ni kama hayo. Baba tembea, eh? Baba tembea, umejua wakati huu sasa results za kidato cha nne ya mwaka jana inakuwa released. Naona kiongozi Ogamba, Ogamba Migosi, eh? Sikia tu jina Ogamba Migosi amebrief president hapo asubuhi, na this time round the results inakuwa released all the way from Eldoret. Umejua rais ako katika ziara ya kazi kule Uasin Gishu. Sasa alikuwa briefed katika Uasin Gishu State Lodge pale, na katika one of the schools results sasa zinakuwa released nationally, kitaifa. Na sasa ni raha iliyoje, ni raha iliyoje! Ndio sisi tunasema katika kauli hii, watu wakichapa kazi, baba tembea. Hakuna haja kuwa na wasiwasi, baba tembea. Si wakati wa kupanic, si wakati wa kusomea mtu, si wakati wa kuleta yaliyopita. Hapana. Ni wakati na ile takrimu ya kitambo yenye ilikuwa siku ya results ni mbwembwe, watu kupiga vuvuzela, watu sijui kupiga. Hapana. We have adopted a cool way of doing it. Hata education system imechange from 844 to CBE. Not CBC, CBE. Competent based education, whereby assessment ndio inafanywa. Na umejua tuko na pathways. Actually this is the last form 4. Hiki yenye kinakuwa released leo ndio form 4 ama Kenya Certificate of Secondary Exam ya mwisho. Ya mwisho. The rest watakuwa wanafanya new education system. So ni mambo ya assessment, ni mambo ya assessment, ni mambo ya assessment. Si mambo ya kuanza kupanda mti kutoka juu kuja chini, systematically. Na ndiposa wasomi na wataalam katika hii sekta ya education wamesema ya kwamba kuna pathways tatu. Tuliziguza: moja STEM, mbili pure sciences, tatu inaitwa mambo ya arts and sports. Ingine ni social sciences, ingine ni STEM. STEM ni sciences, technology, gani tena? Technology, STEM, technology, science, technology, mathematics and nini? Kuna ingine inaniwacha hapo, ndio STEM. Hiyo ni one pathway. Second pathway ni social sciences. Sasa group ya kama hii journalism, economics, geography, mambo kama hayo. Then the last one ndio art and sport. This time round unakuta ya kwamba kama mtoto ni mwimbaji, ni mcheza kabumbu, netball, indoor games, outside games, ni mkimbiaji, hiyo pia ni examinable, but in forms of assessment, na unapelekwa shule yenye unabobea katika area yako. So hakuna cha eti wanafunzi wengine ni werevu kuliko wengine. Huko tumetoka. Ni CBE. So tunataka kusherekea pia na wenye results wao wametoka leo, na cha umuhimu ni kwamba tulisema eti grade, balozi, as KCSE results are out, ujue grade ni grade, eh? Hizo zote E mpaka A ni grade. A plain ni grade, A minus ni grade, B plus grade, B plain grade, B minus grade, C plus grade, C plain grade, C minus grade, D plus grade, D plain grade, D minus grade. E is a grade katika hii examination yenye inakuwa, yenye results inakuwa released leo, hata E ni grade, eh? So balozi, unapata ya kwamba mtihani ulianza wapi, eh? Mtihani ulianza wapi, eh? Hii mambo yote ya mtihani ni nini, eh? Mtihani ilianza miaka mingi sana iliyopita, eh? Na ikadevelop gradually across different civilizations na societies katika dunia, eh?
Na ili ilete njia nzuri ya kuangalia tofauti ya knowledge ama ujuzi na competence kati ya wasomi ama taifa na taifa ama watu fulani ama nyanja fulani. So to assess knowledge and competence, exam ikaletwa katika zile tunaita enzi za kitambo sana. Kulikuwa na zile tulikuwa tunaita informal assessment. Zile elimu ya kitambo ilikuwa inategemea sana sana mambo ya kuulizwa maswali na walimu, yani oral questioning, ya wenye walikuwa wanafanyiwa trainings tofauti tofauti. Alafu ukikuja katika Mesopotamia na Egypt, yani Mesopotamia na Misri, hiyo ni miaka ya BCE 3000, wenye tulikuwa tunaita the scribes ama waandishi walikuwa wanasomeshwa na wanakuwa wanapewa mtihani kwa ile tulikuwa tunaita copy text, ile typewriters za kitambo, na inawasaidia kudevelop skills. Umejua kama kuna taaluma, one of the oldest professions ni journalism. Hata katika vitabu vya takatifu unakumbuka ya kwamba watu walikuwa wanaambiwa kuna wale tulikuwa tunawaita the scribes. Scribes ni this modern day journalist. Walikuwa hata zile enzi, hata the Bible speaks very clearly about the scribes, yani the Pharisees and the scribes, yani walimu wa sheria na waandishi. Alafu ukikuja katika Ugiriki ama ancient Greek, walimu kama Socrates. Unajua Socrates alikuwa philosopher, walikuwa wanatumia mbinu ya kuuliza wanafunzi maswali. Ilikuwa inatumia kitu inaitwa the Socratic method, kutest ama kujua reasoning ya mtoto, reasoning ya mtoto rather than exams. Na ndio hiyo sasa government ya Kenya, Wizara ya Elimu imeadapt mambo ya CBE. CBC itakuwa inaangalia mambo ya mtoto kilogic, kireasoning yake rather than mambo ya mtihani. Hata ukiwa kwa the very basic levels, sahii I think grade 1 kuendelea hapo mbele wako na kitu inaitwa the CBC tracker. Ni kama ile encyclopedia ya kitambo, lakini itakuwa na track assessment ya mtoto from vitu yenye wamepitia mpaka term iishe. Yani ina track assessment record ya mtoto. Sahii results sahii wenye wameingia grade 10, na hiyo group yenye walifanya grade 6 wanaingia grade 7, ilikuwa inachanganya sana wazazi. Ilikuwa ile story ya EE, exceeding expectations. Actually that's like the best EE. So wazazi walikuwa wanashindwa hizi ma EE ni nini, kwa sababu in the 844 system E was the poorest grade. Lakini ukikuja sasa mambo ya CBC, EE, exceeding expectations, kuna vile hizo vitu ziko classified hivyo, EE. So tunaangalia mambo ya assessment. Ukikuja katika India ya kitambo kulikuwa na kitu inaitwa Gurukuls. Gurukuls ilikuwa ni evaluated method kwa students kwa mambo ya memorization. Mtoto anaambiwa kitu leo ama msomi anaambiwa kitu leo, kesho anatakikana afanye nini? Awe amememorize, anaweza rudia yale alimemorize ama alishika kwa kichwa, na anaweza fanya discussion ama debate na sacred text, kuandika vitu kidogo kidogo. Vitu kaa hiyo. So hiyo ni mambo ya ancient India. Hizi zilikuwa mambo ya assessments but not standardized exams. Katika Han Dynasty, hii ni BCE 206 mpaka 2020, early civil service testing ilianza. Mambo ya kufanya kazi na serikali, kwa unaanza kufanyiwa mtihani fulani, unakuwa tested kabla hujapewa kazi na serikali.
Na tunaambiwa kwamba the earliest known large scale standardized academic exams emerged in China. So China was one of the ancient civilizations, na unakuta ya kwamba exam inasemekana some standardized exam ilianza kule nchini China. Na unajua sahii China imeweka USA hapa kwa hapa. Inataka kuwa nambari moja kwa mambo ya superpower. Imeadvance sana kiteknolojia, imeadvance sana katika nyanja zote. Balozi, utaniwe radhi, pia niko na homa kidogo, so ukisikia sauti iko deep sana ni kwa sababu system si nzuri sana. Hii homa ya Januari ilianza hapa kwa studio na jamaa anaitwa JJ James Mbulo aliwacha hapa, bado naona ako na mask, so unakuta ya kwamba polepole nasumbua sumbua watu hapa. Mi pia imenipata jana, kumbe sikujua. So kulikuwa na Sui and Tang dynasties. Hii ilianza mambo ya imperial examination system, ilikuwa inaitwa Keju, yenye ilikuwa formalized na ikaanza kutest watahiniwa, yani candidates. Purpose ilikuwa kuselect government officials based on merit rather than birth. Eti wewe kwa sababu umetoka sehemu region fulani, mtu yenu sijui nini kuja. Merit. So ilikuwa inaanza mambo ya merit. Merit ni are you qualified? Merit ni qualification. Na kulikuwa na subjecti kama Confucian classics, sheria, poetry na mambo ya kuandika essays. Impact yake ilikuwa ili create the idea kwamba exam ilikuwa ina promote kitu inaitwa social mobility na fairness, mambo ya exams. Kulikuwa na medieval universities. Hii ni Europe. Medieval universities kule Europe unakuta ya kwamba kulikuwa na oral disputations. Hii ilikuwa common kwa wanafunzi wenye walikuwa wanatakikana wa defend papers kwa public ama wa defend ujuzi yao kwa public. Walimu ama lecturers wanakaa pale, wanafunzi wote pia wamekaa. Kama ni turn yako, we ni Kezia unaingia pale unaidefend, kama ni Ojimbo unaingia pale alafu unaidefend, alafu unaidefend mbele ya umati ya watu. So hii ilikuwa inaonyesha kwamba wewe uko capable. Hii ni medieval universities kule Europe. Alafu shahada ama degrees ilikuwa inapewa mtu baada ya wahadhiri kukuuliza maswali na maswali na maswali na maswali mpaka ukasirike kabisa, wajue your level of emotional intelligence, intelligence quotient, physical intelligence and all intelligences. Alafu hizi kule Europe hizi written exams haikuwa sana. Mastery ilikuwa judged through debate na reasoning. So hii mambo ya debate na reasoning ni muhimu hata katika dunia ya leo. It is good huwa hata mahali watu wanaongea usinyamaze sana, hebu changia. Changia kwa sababu watu wanazaliwa once wanakufa once. Wewe unaacha watu wana argue, wewe tutaki kukosea mtu. Hey, toa point. So hii mambo ya debating na reasoning came up based on that. Alafu kulikuwa na issue pia ya rise of written exams. Hii ni 18th century mpaka 19th centuries. Hii ilileta sasa hii mambo ya modern academic qualifications ama exams. Alafu napata kwamba ina shape, ilishape sana mambo ya thinking ya watu, mambo ya fikra ya watu, na mambo ya watu kufanya mambo fulani fulani. Modern academic examinations took shape during this period. So Britain, katika Britain kulikuwa na civil service exams. Hii ilikuwa inspired by China na ilikuwa introduced in 1880s, 1800. Kama unataka kufanya kazi na serikali kulikuwa na exam ulikuwa lazima ufanye. Alafu kule France na Germany, hii bado ni Europe, vyuo vikuu ama universities wali adopt structured written tests. Alafu nyakati hizo za Industrial Revolution, umejua tukiongea kuhusu mambo ya Industrial Revolution, France comes into play very fast.
Mass education required standardized testing for efficiency and fairness during Industrial Revolution. Alafu kuna mitihani ya academics ya nyakati za sasa, yani modern academic examinations. Hii imekuwa adopted formally katika karne ya 20, na sasa tuko karne ya 21. Hii bado imebobea sana. Hii imekuwa central part of education, mtihani, so huwezi epa. Kuna written test, kuna multiple choice exams, kuna standardized assessments, kuna used for, hii inatumika kwa mambo ya progression kuanzia kutoka grade moja ama nyingine ama class moja ama nyingine, ama for university admission lazima umemaliza a certain level of education ndio uwe admitted to another level of education. And for professional licensing lazima ufanyiwe training. Ukiqualify after going rigorous test, basi unakuwa qualified kama journalist, kama social worker, kama development expert, kama community development worker, kama teacher, kama doctor, kama engineer, kama actuarial scientist, kama hizi courses zote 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 zote. Inaitwa used for professional licensing. Ndio sasa ukishafanyiwa training, kama hawa form 4 wataingia colleges mpaka universities, watafanyiwa training for 2, 1, 2, 3, 4 years, then watapewa professional license ya kuingia kazi. Alafu kuna kitu inaitwa board yenu inakupea, board ya hiyo profession yako inakupea nini? Inakupea namba. You register with a licensed board, kama Media Council of Kenya, kuregulate nyinyi, kuprotect nyinyi kiprofession na mambo kama hayo. Teacher Service Commission, kitu kama hiyo. Pharmacist and Dentist Board, kitu kama hiyo. Engineers Board, kitu kama hiyo. Social Workers Board, kitu kama hiyo. So that inakupea professional recognition after rigorous training. Inaitwa mtihani. Inaitwa mtihani. KCSE inamaanisha Kenya Certificate of Secondary Education. Kenya Certificate of Secondary Education, na ni jambo muhimu sana katika muktadha wa Jamhuri wa Kenya. Hebu tuchukue break moja, tuchangamuke na ngoma hapa, alafu tunarudi mara huu tu, si baada ya dakika 2.
Ozambe, Ozambe, Ozambe nangai, Ozambe, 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 Ozambe nangai, Ozambe. Anajua kunilinda Yesu, anajua kunipenda Yesu, anajua kunitetea Yesu, anajua kunilisha Yesu, anajua kuniridhisha Yesu, anajua kunitosha Yesu, anajua kuniponya Yesu, anajua kunisikiza Yesu. Ai, Baba tembea, Amina. Ai, Amina tembea, tembea. Leo hii tembea, Amina. Nakuita tembea, tembea. Kwa wagonjwa tembea, Amina. Baba tembea, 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 Amina. Leo hii tembea, tembea. Kwa imani tembea, Amina. Kwa baraka tembea, tembea. Elohim tembea, Amina. Baba tembea, tembea. Kwa kulilia tembea, Amina. Amina tembea, tembea. Aiyawe tembea, Amina. Hosana tembea, tembea. El Shaddai tembea, Amina. Elohim.
Sana tembea, El Shaddai tembea. Nyakati hizi KCSE results zinakuwa released. El Shaddai tembea, Hosana tembea. Hii ndio wakati unakuta ya kwamba hata kama ule mtu aombagi Mungu, ndio unajua Mungu yuko. Lakini najua wanafunzi, wazazi, washikadau wote waliomba wakati wa exam ikifanywa, before exams.
During exams and after exams, tumekuwa na kipindi cha sherehe ya Krismasi na Happy New Year. We have settled back to New Year 2026. Sasa najua ya kwamba cha umuhimu ni kwamba tunaanza kufanya nini? Tunaanza kuchangamkia mambo ya KCSE results. Osana tembea, Yesu tembea. Unakuta ya kwamba zote 9 10 ni kwamba tuko ngangari na lazima tutembee na wanafunzi wenye results wao inatoka leo moja kwa moja. Wakati huu exam inatoka, exam results inatoka, inakuwa released na President Samoei Ruto. Daktari amekuwa briefed asubuhi. Akishakuwa briefed asubuhi, then result ndio hii sasa inaanza kuwa released officially. Inatakana nyakati zile za exam balozi, students walikuwa wamefunzwa jinsi ya kubehave na walibehave hivyo sana. Anybody mwenye anahusika na exam kuna behavior inatakikana. Ingia katika chumba cha mtihani mapema na usipanic na uavoid confusion. Na katika exam room inatakana ulete tu only authorized materials. Usibebe vitu haitakikani pale. Alafu kuna maagizo pale, ama kwa lugha nyingine tunasema ni instructions. Wanafunzi wanaambiwa ama candidates, watahiniwa wanaambiwa soma instructions carefully na listen to invigilators. Invigilators ni wale wenye wanasimamia mtihani. Sikiza chenye wanakuambia na ufuate maagizo yao. Na pia kuna maagizo ya paper pale juu, kuna maagizo kama nne na ziko iko written kwa bold, iko nyeusi sana kuliko hizi maandishi zingine ya paper, so unazisoma hizo ndio instructions. Alafu inatakana wakati wa exam baki tulivu na unakuwa na kitu inaitwa focused mindset. Wacha distractions. Wacha distractions. Mama ni mgonjwa, baba ni mgonjwa, baba sijui nini, mama sijui nini, sijui wanasiasa sijui nini, taifa sijui nini. No, focus kwa exam. Wakati wa exam, wakati wa exam sasa umekalia paper, unafuata zile maagizo strictly. Kwanza hakuna kudanganyana, no cheating, alafu hakuna kuongea na mwingine kama hujaruhusiwa, yani no unauthorized. No unauthorized communication. Communication zote through the invigilator. Alafu fanya kazi yako na uhuru peke yako na ukweli ya hali ya juu, yani work independently na with a lot of honesty kama mtahiniwa. Alafu kingine, chunga time yako vizuri, chunga time yako chunga vizuri na jaribu kujibu maswali zote vile inatakikana, yani attempt all questions systematically vile umeambiwa katika maagizo pale juu. Kwa nini lazima usome maagizo? Kwa sababu kuna paper 2s na some part of paper 3s zinakuwaga na selected questions. Unapewa maswali 6 lakini unaambiwa unafanya 3. Kwa hizi 6 unachagua zile 3 yenye ukisoma unajua hapa niko na strength, hizi nitaanguka nayo. Unachagua hizo. Ndio maana ni mzuri usome maagizo pale juu. Alafu inatakikana wakati wa mtihani, unakumbuka watahiniwa tulikuwa tunaambiwa na wenye bado mtafanya mtihani zijazo, baki salama na ubaki kimya na umaintain discipline ya hali ya juu katika ukumbi wa mtihani. Katika ukumbi wa mtihani, hata kuna maandishi imeandikwa huko kwa maubao kule nje, keep silence, exams in progress. We! Na unaona polisi amekaa na bunduki pale karibu na maua na thermos yake na chai. Maintain silence and discipline. Alafu kama kuna problema, kama kuna kurasa fulani inakosa katika paper yenye ulipewa na invigilator, kama kuna mambo ya ugonjwa na imetokea, unainua mkono yako polepole na unaambia invigilator, si head boy, si school prefect, Si mwalimu wako, invigilator. Na pia wakati wa mtihani tulikuwa tunaambiwa, tunakumbuka wote, heshimu watahiniwa wenzako na heshimu wale tunawaita examination staff and invigilators. Baada ya kumaliza mtihani, balozi, unakumbuka ya kwamba tulikuwa tunaambiwa watahiniwa wote tunakumbuka hii, tulikuwa tunaambiwa nini? Stop writing immediately when instructed. Hata kuna maubao zingine ilikuwa inaandikwa pale na marker pen, start, mwalimu anaandika ile S kubwa na T, S kubwa, S kubwa itasimamia start na stop. So anaandika S kubwa, S T A R T. Alafu hii S kubwa tu anaandika hapo chini T O P, yani start stop, anaandika time time 3 hours. Aya, wakati mtihani umeisha, invigilator anasema ama supervisor, kila mtu stop writing, put your pens aside. Na akisema stop writing immediately when instructed, T hiyo, kwa sababu tumeongea mambo ya discipline pale juu. Na usubmit ile answer scripts, ile question answers yako, answer sheet yako ile, hakikisha jina iko na kila kitu na kila kitu na index number, de, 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 weka vizuri, peana invigilator. Alafu toke kwa ukumbi wa mtihani pole pole in an orderly manner, kwa sababu katika hizo hall zingine pia inaweza kuwa kuna exam pia inaendelea katika laboratory, katika computer lab ama katika hiyo room nyingine. Principle kubwa sana katika mambo ya mtihani ni kwamba uadilifu ni jambo ya hali ya juu sana, na self discipline, kujiheshimu ni jambo muhimu sana na ina reflect true academic character. Ukitaka kujua the true academic character ya mtu, unaangalia mambo yake ya self discipline na mambo yake ya uadilifu. Mambo ya cheating, mimi nimekuja ku notice kuna cheating katika sehemu zingine, kuna areas mambo ya cheating, please forget, hakuna, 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 hakuna. Sasa leo wakati exams zinakuwa released, balozi, if the result is good, accept success with humility and gratitude. Kama utakuwa umepita vizuri, kubali na ushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye anatenda. Na pia ushukuru walimu, shukuru wazazi, shukuru wetu wote wenye walikusupport. Na wacha kukejeli wengine, usikejeli wengine, usikejeli wengine, never never. Grade ni grade E to grade A plain, hizo zote ni recognized na Jamhuri ya Kenya. And in context nitakuongelesha nikimaliza hii part on another thing. Avoid mocking or humiliating others. Stay focused on future goals. Umemalizana form 4, stay focused. Maisha ndio imeanza, haijaisha. As this chapter closes, hata ni kama kusoma kitabu, ukimaliza hii chapter, a new chapter closes. Life ni volume. Life ni voluminous book. Unamalizana hii chapter, kuna chapter ingine kuangalia hapo. Unamalizana na chapter 17, chapter 18 ndio hiyo. Unamalizana na chapter 18, chapter 19 ndio hiyo. Yes, hiyo ni mambo ya maisha. If the result is disappointing, remain calm and composed. Kama result haitakuwa na kuridhisha, baki tulivu na tulivu sana. Usikasirike, usitie shaka, usilaumu wengine. Usilaumu wengine. Kumbuka kwamba result moja haimaanishi kwamba future yako imeisha. Matokeo ya exam kama haijakuridhisha haimaanishi kwamba maisha yako imesambaratika. Hapana. You are still worth, and the future needs you and very much. Ndiposa hata kuna colleges nyingi sana, mid level colleges wametangaza mpaka, by the way, TVET wanachukua mpaka E. E unaingia unafanya artisan. After 2 years unakumbuka unakutana jamaa Anaendesha terela mguu 22. Baada ya 1 year, unakumbuka jamaa anaunda masofa set bwana, hapa Kaloleni hapa chini, masofa set ya set moja 7 sita 70,000. So all grades are important, from grade E to grade E, grade E to grade A. So remain calm and composed, avoid anger, despair and blaming others. Remember, one result does not define your worth or future. Analyze weaknesses and plan improvement. Ujue hapa nilikuwa weak, subject fulani ndio iliniangusha. Kuna hata bridging exams kama ni language na kufanya usiingie katika kufanya medicine, una register privately hapa unafanya language bridger, alafu unapata good grade, unaendelea na chenye ulikuwa unataka kufanya katika maisha. Na utafute guidance kutoka kwa teachers, kutoka kwa mentors, kutoka kwa counselors kama mimi, na kutoka kwa wazazi pia kama mimi hapa. Inatakana wakati huu wa kurelease mtihani ufuate zile official procedures zote ya kupata results zako. I know baada ya mkubwa wa elimu, minister kumaliza, atapeana guidelines pale vile unaweza feed in index namba yako na upate hizo results. Nitaingia kwa mtandao nitakueleza hizo. Alafu avoid spreading rumors or false information. Sahii kuna gutter press. Sahii kuna watu tu wanafoka habari yenye si ya ukweli. Hebu tegemea mainstream media stations, radio stations zenye ziko accredited kama sisi, TV stations zenye accredited. Wachana na media ya kufokafoka information, watakutia wasiwasi bure. Sikiza radio yetu 89.2 FM. Unaona hata sahii hatujaenda kwa results, bado tunafanya tu mitigation vile natakana tubehave wakati mtihani matokeo inatolewa. Alafu unapata ya kwamba utumie zile formal channels for rechecking or appeals kama uko nayo, alafu uonyeshe kitu inaitwa emotional maturity. I like this part, emotional maturity. Na uheshimu wenzako, heshimu wenzako, heshimu wenzako. Na sasa ndio umejua kuna wale wazazi watapigia wazazi wenzao, kijana wako, msichana wako amepata ngapi, na wengine wanapiga simu na good intentions, wengine na nia mbaya. Ushindwe na kabisa na hiyo nia yako mbaya. So parents know how to behave. Students mjue vile mna behave wakati huu results zinakuwa released. Candidates wafanye hivi. Ujue ya kwamba katika maisha, mbali na kumaliza KCSE unaingia katika ukurasa mpya wa maisha, kuna kitu inaitwa ukweli ama honesty. Success and fairly last longer. Kama kuna kufaulu katika maisha ulipata na njia halali, hiyo itadumu na kudumu na kudumu. Kama ilikuwa shortcut, basi utakuwa una behave artificially. That's not good. Kuna kitu inaitwa resilience, eh? Kukaa ngumu. Setbacks are learning opportunities. Si eti kama kuna backsliding, kama kuna kutofanya vile ulikuwa unatarajia, eti maisha imefika mwisho. Hapana. Kuna opportunities. Kuwajibika ni vyema sana. Own your performance, respect the rules, respect rules, people and outcomes. Ukifanya hayo yote, balozi, mambo itakuwa nzuri sana katika muktadha huu wa kurelease examination results wa 2020 what?
Kwa majina naitwa
2025, huh? Yes. Wacha tusikie kijana hapa kutoka Eastern anatuimbia wimbo hapa gospel. Leo tunataka tupi inaitwa Hatua na Victor Mudenya na Rose Muhando. Tukisherekea kutolewa kwa mtihani wa KCSE Form 4 last year. Inaitwa Hatua. Tumetoka hatua moja ya kusoma chuo, shule za upili, sasa tunaenda hatua nyingine ya kuingia katika vyuo vikuu, taasisi, teachers training colleges, tunaingia katika technologies kama technologies hizi ya kibinafsi na za serikali.
National Polytechnics, Regional Polytechnics, Private Polytechnics, Teacher Service Training Centers, Medical Training Centers. Tunapiga hatua balozi. Ni wakati wa kusherekea balozi. Kwani nini? Tusaidie hawa wanafunzi kusherekea matokeo yao. Anaitwa Victor Muthenya, Hatua, na akihusisha pale mrembo Rose Muhando.
Hatua zangu zinaongozwa na Bwana. Hatua zangu zinaongozwa na Bwana. Nikitaka kusogea sogea, ananisogeza. Nikitaka kupandisha panda, ananipandisha. Nikitaka kusogea sogea, ananisogeza. Nikitaka kupandisha panda, panda, ananipandisha. Panda, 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 panda. Hatua.
Kumbe hatua zangu zinaongozwa na wewe, mikakati yangu inapangwa na wewe, kila step step natembea na wewe, kila mahali natembea na wewe, huku na huko natembea na wewe, kibali chako, uwepo wako, neema yako, kibali chako, tembea nami, tembea nami, usiniachilie, usiniachilie, nikaanguka, nikajikwaa.
Hatua zangu zinaongozwa na Bwana. Hatua zangu zinaongozwa na Bwana. Nikitaka kusogea sogea, ananisogeza. Nikitaka kupandisha panda, ananipandisha. Nikitaka kusogea sogea, ananisogeza. Nikitaka kupandisha panda, panda, ananipandisha. Panda, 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 panda. Hatua.
Ni nani awezaye kuhesabu nywele za kichwa changu na aseme? Ni nani awezaye kuhesabu hatua za Mungu aendapo aseme? Amenichora kwenye vitanga vya mikono yake, amenichora kwenye vitanga vya mikono yake, ameandika jina langu mikononi mwake, ameandika na siku zangu kwa damu yake. Nikiongozwa na nani? Nikiongozwa na yeye, nikitembezwa na nani? Ninatembezwa na yeye, baraka zangu mikononi.
Hey, student, usitie shaka. Hatua zangu zote zinaongozwa na Mwenyezi Mungu, hatua zangu zote zinaongozwa na Yesu. Ameandika hatima yangu katika mikono yake. We usitie shaka jamani. Umejua, ndio napenda sana hii mambo ya CBE ama CBC kwa sababu inatambua ya kwamba kila mtu ako na strength zake na weaknesses zake. By the way, ukikuja hata kwa mambo ya urembo, hakuna mrembo utakuta ni mrembo 100%. Wa, oh, wewe. Hey. So hata exam hapo utakuta mtu wa C minus. But after 3 years, jamaa amebobea, jamaa amebobea, jamaa amebobea, jamaa ako na wafanyikazi, jamaa ako na wafanyikazi, eh? Ako na projects, ako na businesses, jamaa wa D plane. So maisha kuna vile iko na benefits for each and every one of us. Usijudge mtu.
Na ndiposa hata this gospel artist wanatushauri wakati huu exams results zinakuwa released ya KCSE, usijudge mtu. Usijudge mtu, hatua zako zote inakuwa guided na Mwenyezi Mungu. Alikuguide wakati wa exam, alikuguide wakati wa wazazi kutafuta school fee miaka 4 yote, form 1, form 2, form 3, form 4. Jamani, situpige sherehe jamani. Usiingilie mtoto eti grade what what what. Piga sherehe. After every achievement, who said eti C plus kuendelea eti ndi achievement? Hiyo result kutoka, because I know kuna leo, God forbid, kuna wenye results zao haitatoka kwa sababu ya mambo moja ama nyingine, I don't know, sijafuatilia. I'm going into that after this break. Lakini tupige sherehe. Sherehe ya kwanza ni kushukuru Mwenyezi Mungu jamani. Thank God for that grade, for that hatua ya kumaliza form 1 mpaka form 4. Mi sijakuja kwa results, bado niko kwa kushukuru Mwenyezi Mungu hapa. Hatua zetu zimeandikwa katika mkono yake Mwenyezi Mungu hivi. Hatua.
Amani yangu mikononi mwake, nainuliwa mikononi mwake, hatua.
Unajua hata kama taifa ya Jamhuri ya Kenya, being capable eti system zetu zinafanya kazi. System zetu zote kielimu functioning, ki agriculture functioning, kiusalama functioning. Jeshi yetu ya external aggression, KDF wako ngangari, polisi ngangari, Kenya Forest Service ngangari, majini ngangari, airport zetu ngangari, wala la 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 la, kiafya ngangari, kiafya, yani sekta zetu zina function. Jiji zetu kubwa Nairobi, Mombasa, Kisumu, Nakuru, Eldoret, ikifuatwa na jiji tu kubwa kubwa zingine that are yet to be given authenticity kuwa jiji. Na ni nyingi, sitaki niseme, ni nyingi tu. Enda Nyeri, enda Kisii, enda Homa Bay, enda Kilgoris, enda Machakos, enda wapi, enda Taita Taveta. We have very beautiful towns. Juzi nimetembea Isebania hapa Migori County, Isebania. Ai jamani, si Kenya ni mrembo, eh? So hata hatua ya kwamba we can do exams, polisi zetu wanafanya recruitment ingawa inakuaga na polisi mnanisikia? Jeshi yetu wanatumia, wanachukua recruits isipokuwa iko na lakini systems are functioning. Exams wanafunzi wanaweza fanya within 2 months exams results zimetoka. Sasa juzi tu tumetoa exams results mbili, ya grade 6 kwenda 7 na sasa ya grade 9 kwenda 10 imetoka, na sasa leo tuna release ya form 4. System is functioning. Kukua kwa taifa kama hii ni kushukuru Mwenyezi Mungu. Religious institutions functioning. Isipokuwa kuna tapeli moja mbili tatu kati ya hawa religious leaders wenye pia eti una fast by force. Eti mkono yako ikionwa inaenda kwa cake ama kwa popcorn unapigwa na ile rungu ya jembe. Hiyo si fasting. Fasting should be voluntary. Fasting, forced fasting is not fasting. So our institutions kama zinawaka religiously, economically, politically, socially, education umejua ina fall under socially. So socially kuna mambo mingi sana inafanya kazi. Our families are more stable. Umejua the stability of a nation pia inategemea stability ya jamii. Ndiposa kama kuna ndugu yako, dada yako kwake haijasimama, jamaa amefika 40 years hajaoa, mrembo hajaoleka, that's a question you need to come in and assist. Si eti mnawacha tu mtu eti si alikuwa kichwa ngumu. Si tumemletea hapa warembo kadhaa, ameinsist tu yeye anataka kuoa Nancy. Sasa enda atafute Nancy, na Nancy alienda Dubai. So mtamwacha hivyo? Eh? You have to be a brother's keeper. Ndiposa hii taifa yetu, taifa letu tukufu la Kenya izidi kuwa ngangari. Sasa sisi ni kupiga tu sherehe, ni kupiga tu sherehe.
Hatua zangu zinaongozwa Nami ninakosha pale akikanyaga, nami nakanyaga pale, alama kaniachia, alama anaiachia, nasonga nasonga. Ay, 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 ay. Hatua zangu zinaongozwa na Bwana. Hatua zangu zinaongozwa na Bwana. Nikitaka kusogea sogea, ananisogeza. Nikitaka kupandisha panda, ananipandisha. Nikitaka kusogea sogea, ananisogeza. Nikitaka kupandisha panda, panda, ananipandisha. Panda, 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 panda. Hey! Hatua.
Anaitwa Muthenya pale featuring nani? Featuring Rose Muhando. Hatua zangu zinaongozwa na Bwana. Balozi zote 9 10 ni kwamba mambo ni mazuri sana katika 89.2 FM. Wacha nichukue break dakika moja, narudi muda usiokuwa mrefu, balozi wangu. Wacha tusikize ngoma yake Julieta.
Julieta, Julieta, uko wapi? Julieta, Julieta, uko wapi? Tangu tuliachana nawe mwaka uliopita, uko wapi? Tangu tuliachana nawe mwaka uliopita, uko wapi? Yeah. Uliniacha kuwa mimi sijui kizungu. Uliniacha kuwa mimi sijui kizungu. Ukamupata mwalimu wa kizungu. Ukamupata mwalimu wa kizungu. Ule mwalimu akakufukuza tabia zako mbaya. Ule mwalimu akakufukuza tabia zako mbaya.